Asante. Mi naitwa Nancy Mbai. Leo hii tuko Bunge la Mwananchi Manyatta Shabab. Ajenda yangu ya kwanza, mi nataka kumshukuru sana huyu rais wa LSK. Huyu mama asubuhi ya leo kwa gazeti nimefurahia sana, ameambia Martha Koome ukweli, maana tumeona Martha Koome makesi mingi ziko na makosa, anajaribu kutupilia hizi makesi mbali.
Ndio.
Mimi nimefurahia sana huyu Faith wa LSK.
Ndio.
Na huyu Faith wa LSK anaendelea kufuatilia hawa maGen Z wetu waliouliwa.
Afuatiliwe.
Anafuatilia, Ako tu, ako bamba kwa bamba na hii serikali ya Samoei wa Ruto.
Afuatiliwe. Ndio.
Wanataka kujua hawa maGen Z waliuliwa sababu ya nini.
Ndio.
Mimi nimefurahia sana huyu mama anapofuatilia hii kesi, na ameuliza serikali ya kwamba hawa maGen Z 26 wako wapi?
Wako wapi?
Anauliza wako wapi?
Ndio.
Na mimi ninafurahia na kupongeza Faith wa LSK, rais.
Ndio.
Endelea na hiyo safari mpaka tujue watoto wetu maGen Z waliuliwa sababu ya nini, na hawa 26 wako wapi?
Wako wapi?
Hiyo kwanza ndio tunataka kujua hawa 26 wako wapi?
Ndio.
Tunataka serikali tuambie, maana maGen Z walikuwa na haki yao, walikuwa na haki, walikuwa na haki maandamano.
Aseme. Ndio.
Maana tungeona serikali inatufanyia ubaya tunyamaze. Sisi ni Wakenya, hatungenyamaza. Kwa hivyo Gen Z walikuwa na haki yao ya kuandamana na kuambia serikali kilio yao na ubaya ambayo wanafanyia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo serikali watuambie chanzo, Gen Z waliuliwa sababu ya nini?
Atuambie.
Hawa 26 Gen Z, watoto wa watu, wazazi wao bado saa hii wanalia, wanaumia kwa roho. Watuambie hawa watoto wako wapi? Jambo langu la pili, huyu Adani, huyu Adani tuliambia huyu Adani ni mfisadi, nchi ambazo ameweza kusimamia amefanya ufisadi, Si ati mtu mzuri.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunaambia serikali yetu na tunaambia Samoei wa Ruto, kama USA wanatafuta huyu Adani, tunaambia serikali yetu ya Kenya na tunaambia Samoei wa Ruto, ebu ambie huyu Adani arudi kwao kwanza, arudi kwao ama umupeane, umupeane, sababu si anatafutwa na USA. Peaneni huyu Adani, maana yeye ameonekana yeye ni mfisadi, ni mwizi.
Ndio, mwizi, ukora.
Ameingia Kenya saa hii.
Ndio.
Angalia Kenya vile inaporwa kila kitu, si hospitali, si kwa mashule, si kwa wafanyakazi.
Ndio.
Ndio huyo Adani, Adani ametawala Kenya kila mahali.
Ametawala, aende.
Si, yani huyo Adani ndio nani kwanza? Samoei wa Ruto, Tafadhali fungisha Adani virago arudi kwenye alitoka.
Malaika. Arudi na virago yake. Ndio.
Aende na virago yake, arudi, aende kama USA wanamtafuta. Mi nauliza serikali ya Kenya, sasa hii serikali ya Kenya ni nani? Ama nyinyi ni akina nani? Wachilieni huyo mtu afunge Aende.
Aende.
Amefilisisha Kenya. Jambo lingine, mi nataka kuambia wananchi wetu wa Kenya, mkuwe na macho.
Na mkuwe na macho ya kuona pale mbele.
Ndio.
Nasema hivyo sababu ya nini? Jana jioni nikiwa kwa duka hapo kwenye mimi ninachomea mahindi, nikaenda kwa duka nikaambia, he, unaona hii kitambulisho hii? Hii kitambulisho hii ni bandia. Hii kitambulisho hii ndio sasa Samoei wa Ruto anataka kuletea wananchi wa Kenya.
Ashindwe.
Eh? Hii kitambulisho unaenda unachukua na elfu ngapi? 1,000. Saa hii mwenye atachukua kitambulisho, ukienda kuchukua kitambulisho weka elfu yako ngapi? Moja. Kwa hivyo wananchi wa Kenya mjue ya kwamba hii serikali iliyoko inauzia nchi yetu.
Ndio, nauza.
Kwa sababu tukichukua kitambulisho tulikuwa tunapeana soo moja, shilingi 100. Na hata hiyo 100 haifai. Sisi ni wananchi wa Kenya, haifai tuuziwe kitambulisho.
Ndio.
Kitambulisho inafaa tuende tu kwa maofisi za serikali tupewe kitambulisho bure,
bila malipo.
Sababu sisi ni citizen wa Kenya, si wa Uganda ama wapi. Alafu kitu ingine yenye inaudhi sana, ikipotea unaenda kurenew na 2,000.
Shindwe.
Kitu yenye hatujai sikia maisha yetu na hii Kenya.
kuona kwa hii Kenya
Hii uongozi iliyoko ndo tumeanza kuona vituko na visarakasi kama hiyo.
Ndio.
Inawezekana aje kitambulisho ati unatoa 1,000? We ni citizen Mkenya kabisa. Tujiulize maswali, na hii serikali, hii ni serikali gani hii? 1,000. Na hii kitambulisho ina expire kwa miaka 10. Unasikia? Hii kitambulisho unapoenda kuchukua na 1,000 ina expire for 10 years. Hiyo miaka 10 ikiisha, inafaa uende kuchukua ingine, kurenew ingine na pesa. Wananchi wa Kenya sio wajinga.
Ndio.
Kwani kitambulisho utakufa na kitambulisho, uzikwe na kitambulisho?
Mwambie.
Kitambulisho ni
Oh, vile nimeweka hii.
Isipokuwa tu ni sheria, lakini kitambulisho si chakula.
Si chakula.
Si chakula kitambulisho. Maana ukikufa kitambulisho hutazikwa na kitambulisho.
Amwambiwe.
Tumechoka na hii serikali ya Samoei wa Ruto.
Choka.
Tumechoka nayo. Mwingine tuliona Mama Rachel, sijui ndio anaitwa sijui First Lady. First Lady nini? Sisi tunajua First Lady yuko na First Lady ni mama ya Uhuru Muigai Kenyatta, Mama Ngina.
Ndio.
Huyo ndio the First Lady.
Hiyo ndio First Lady.
Huyo ndio tunajua.
Ndio.
Tulimuona jana akikuja hapa hivi Kaptembwa. Sisi tu wananchi tuko na njaa, wamama wako na njaa, tukafikiria ni chakula ndio anatuletea.
Ndio.
Maana tuko na njaa.
Magunia.
Lakini yenye tuliona hiyo jana, hakuna mwenye aliona sura ya huyo mama hata hivi.
Hata kidogo, hata toka.
Maana aliingia na gari, mwishowe akatoka na gari.
Gari.
Eti alikuwa anakuja sijui programu ya watoto mashule. Alafu tena kitu inaudhi sana. Hii programu kwa nini hakukuja watoto kama hawajafunga? Anangojea watoto wamefunga shule ndio anakuja kupanga program gani hizo? Alafu wanahesabu wananchi ambao wataingia kwa hiyo shule.
Kama ni 600 ni 600 watoto, yani kama ni 600 wazazi 600 watoto ni 600. Wananchi wengine tukabaki nje tukitaabika. Tulihusika sana na hii serikali na huyu mama, tuliboeka na huyu mama kabisa. Hata badala atokelezee tu hata nje asalamie, yani wevu tu, wevu tu, wevu tu tumuone.
Asalamie watu. Fanya tu hivi shindwe
Tulishangaa sana, aliingia tu kwa gari tena akatoka kwa gari.
kwa gari akienda.
Lakini tunashukuru Mungu, hii yote itafika siku itaisha.
Itaisha.
Hakuna unapokufa usiku na gari.
Ndio.
Unapokufa umekufa tu, unazikwa na sanduku, mchanga inaenda kwako na yako inasaulika.
Mchanga ndio inaingia hapo kwa mwili yako, ndio.
Kwa hivyo mimi wacha niongee kidogo hiyo. Mimi kile nitaambia wananchi wetu wa Kenya, tuchanuke, tuchanuke.
Tuchanuke, chanuke,
2027 hii serikali iende nyumbani, hakuna kitu imetusaidia.
ndio. Hakuna.
Alafu lingine nataka kuambia Sakaja, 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 wewe ulipigiwa kura Nairobi na ukashinda. Hata mimi naweza ambia watu wa Nairobi, kuleni ujinga yenu na ukumbafu yenu wana Nairobi, maana muliambiwa pigieni Polycarp Ikape kura, mukakataa, mukasema ni nani?
Ndio, wakule kumbafu yao huko, ndio.
Ni Sakaja. Mumeona Sakaja vile amepomoa nyumba Nairobi, eh?
Abomoe tu aendelee,
Sakaja amepomolea wananchi wa Nairobi manyumba mahali panaitwa sijui Woodley, mpaka mama analia anaongea, amewaambia wacheni nitoe vitu zangu polepole, tutoeni vitu zetu polepole, wakakataa.
ndio.
Kwa hivyo wana Nairobi, Woodley, kuleni ukumbafu yenu na ujinga yenu.
Kuleni, ndio.
Sisi hata haituhusu.
Wakule.
Mkasema UDA iko na uongozi.
Uongozi gani wewe unaona?
Sasa UDA, oneni uongozi wa iko nayo.
Waone, waone,
Oneni uongozi wa UDA. Tumulishangilia sana, mkafurahia kabisa na uongozi. Kwa hivyo 2027 wana Nairobi, wana Nairobi nawaambia, maana mumeishi kwa hizo nyumba miaka nenda rudi.
ndio.
Tumeona Kidero amekuwa gavana Nairobi.
Waongeleshwe waizi wakora,
Tumeona Mike Sonko amekuwa gavana Nairobi.
ndio.
Hakuwahi shughulika kukuza ama kuongelelea jambo ya kubomolea wananchi wa Nairobi nyumba, lakini sasa Sakaja amekuja, wameungana na Samoei wa Ruto, eh?
Eh, ndio, ndio. Eh,
Hiyo si poa kabisa, si poa kabisa.
hiyo ni mbaya.
Heri mupomolea watu manyumba kama mumewatafutia mahali kiwanja, mumewajengea nyumba, muwahamishie na vitu zao pole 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 pole, kuliko mnabomolea watu manyumba, vitu ziko kwa nyumba zao, hata wengine wametoka wameenda kazi, eh?
Pole pole.
Mtu anarudi anapata nyumba imeenda na vitu.
Eh, na vitu tukue
Sasa hiyo ndo kazi yenye UDA walikuwa wanaambia wananchi wa Kenya tutawafanyia kazi.
kazi,
Sasa kazi ni kuwabomolea manyumba, lakini chama cha UDA hakuna kufanyia wananchi wa Kenya kazi.
ndio.
Hapa hakuna kazi. Asante.